Nishukuru sana. Sasa labda nianze hotuba yangu kidogo kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sote hapa sisi ni matokeo yake. Leo hii nikimuona ndugu yangu naibu kamishna hapa, namuona kwamba ni mtiririko huo huo wa matakwa ya Mheshimiwa Rais yeye kuwepo hapa. Lakini leo pia nikimuona manager au nikimuona manager wa mkoa wowote ule, najua kabisa pia ni matakwa ya Mheshimiwa Rais kuwepo hapo. Kwa nini nasema haya? Kwenye hesabu za logic nasema if A is B and B is C, kwenye hiyo hiyo equation ya kawaida manake C is also ni kama inakuwa ni A pia. Na kwa mantikio kama Commissioner General Kidata ameteuliwa na Mheshimiwa Rais, maana yake katika kuhakikisha kwamba kodi za nchi zinapatikana, naye anateua makamanda wake anaodhani wanaweza kumsaidia. Na kwa mantiki hiyo, the wishes of our Excellency President ya kumteua Mheshimiwa Kidata, na Kidata naye akaweka wishes zake za kuteua makamanda wake ambao wanaweza kumsaidia. Na ndio maana nasema kwenye mnyororo huo huo, manake kila mmoja ajue kabisa yeye ni mwakilishi mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili, kila mmoja atambue kwa nafasi yake kwamba yeye ni mtumishi wa umma. Yaani kila mmoja atambue hapo hapo alipo kwamba yeye ni mtumishi wa umma. Is a public servant. Mahali fulani nilikuwa nahutubia nikawaambia, kitendo tu cha kukubali kuwa mtumishi wa umma, kuna baadhi ya vitu lazima uwe na aibu navyo. Kitendo cha kukubali kuwa mtumishi wa umma, lazima kuna vitu ukubali kuwa na aibu navyo. Na vitu hivyo vya kuwa na aibu navyo vingine ndio hivyo amevizungumza ndugu yangu Kawamala kwamba lazima kujenga misingi ya uadilifu na vitu vingine vya namna hiyo. Being a public servant. Maana yake ni nini? Ukitaka kuwa mwizi unaweza kuwa na confidence nzuri sana kama sio mtumishi wa umma. Lakini unapokuwa mtumishi wa umma, wizi ule lazima uanze kuutafutia codes, uanze kuutafutia misimbo. Moja, utamiliki mali, lakini we mwenyewe unajiassess. Ukiona mali hizi ni kama hazina maelezo sana, unaziweka kwa jina la mtu mwingine. Hilo tu nalo linakuambia kwamba it's a first alert kwamba being a public servant lazima ufuate msingi huu. Ukitaka kwenda hivi, maana yake lazima utafute utaratibu mwingine sasa. Sasa huko nako kuna makubwa mawili. Unaweza ukaikuta mali yako vizuri au ukakutana na jambo ambalo sio mali yako. Na hilo nafikiri mmeliona hapa, hata hapa Dar es Salaam lilitokea. Sitaki kuwapatia mfano. Watu wametunza tunza kwenye majina ya wengine, baada ya muda ya kutoka kwenye mamlaka nyingi, yule bwana akasema hauna mali hapa. Kwenda kuangalia kila nyaraka ipo kwa jina la hao jamaa zetu. Sasa hiyo ndio faida ya wizi. Kwa hiyo ukiona unaficha huko, andika mambo mangapi jamani? Ehe, na usiombe Mungu akuchukue kabla wakati, maana yake utapoteza vingi, vyote vilivyo huko vitapotea. Kwa watoto nao watasema tu baba alikuwa anatuambia ni kama ana nyumba mahali, kwenda kuangalia ile hati ipo pia kwa jina nyingine. Kwa hiyo ukitaka amani na furaha ni vizuri ukaishi misingi mizuri ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Jambo la tatu, tumeona mimi na mkuu wa wilaya pamoja na mameneja hawa chini pia uangalizi wa ndugu yetu Kawamala, tuwaiteni hapa angalau tuje tuseme kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu mimi na nyie tunasafiri kwenye boti moja. Maana yake ni kwamba kama kuna mtumishi wa TRA atalaumiwa, analaumiwa mkuu wa mkoa. Kama mkuu wa mkoa analaumiwa kwamba sijasimamia mapato, analaumiwa mtumishi wa TRA. Kwa hiyo nimeona pia niwaeleze potentiality ya mkoa wa Dar es Salaam, kwamba mkoa huu is very potential. Na kama ni very potential, kila mmoja kuja Dar es Salaam hapa kufanya kazi asidhani labda amepandishwa sana cheo. Hapana. Ni mkoa lazima uwe na mameneja, lazima uwe na mameneja. Lakini mkoa pia lazima uwe na watumishi.
Kwa hiyo wewe hapa ni mtumishi wa Sirari, ni mtumishi wa Rungwe, ni mtumishi wa mkoa wote ule na wilaya yote ile. Ila as of now mamlaka imeona ni muhimu ukawa mtumishi wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kuwa kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam una mambo mengi. Moja ndio mkoa potential wa kikodi. Sio kwa sababu sisi ndio tumesababisha hayo, ni historia iliyojengeka ya mkoa wenyewe mpaka kufikia hapa. Kila mmoja anaamua kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo population wise ni mkoa ambao una watu wengi. Na kwa mantikio kikodi ni mkoa ambao walipa kodi wake ni wengi. Kiuwekezaji ni mkoa ambao wawekezaji wamejitokeza wengi strategically kabisa kuwekeza hapa. Lakini ukiongeza pia na vitu vingine kama bandari, uwepo wa airport, vyote hivi ni vichocheo vikubwa sana. Na ndio maana mnakuta kuna foleni kubwa, kuna nini kubwa, na baadhi ya watu huwa wanalalamika sana. Mji huu bwana wa ajabu sana, mafoleni, majoto. Mtu kama yule wewe mjibu tu kwamba bado kuna vijiji havina watu. Go back to your village. Rudi kijijini kwako, punguza foleni Dar es Salaam. Lakini utakuta bado hawatoki, anajipukuta jasho tu ila hatoki mjini. Kwa sababu mjini kuna fursa zake. Kwa hiyo hata kama tutalalamikiana kwa namna gani, lakini mkoa ambao is very very potential na kwamba ni muhimu sana kila mmoja akalifahamu hilo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazitegemea sana kodi zetu. Lakini kwa bahati nasibu sana, Mheshimiwa Rais nadhani amekuwa ni mama mwenye busara sana. Kuna muda huwa anaweza kuvumilia jambo mpaka mimi najiuliza, hivi na mimi ningelikuwa hivyo, ningevumilia hivi? Najiona kabisa hapana. Sasa hayo ni maumbile, namna Mungu anavyotuumba. Ni kama brain, akili. Unajua akili Mungu alivyoziumba, anaziumba zikiwa zina ujazo tofauti. Yupo ambaye ana ujazo wake ni mkubwa, mwingine ni mdogo, mwingine ni mdogo kabisa. Mwingine anaweza kaumbwa hajawekewa kitu chochote kichwani. Sio kwamba hana akili, yani anahitaji nyie msaidie kuingiza vitu kwenye brain yake ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa wote hawa ni watu mnaowaongoza na kuwatambua ni vigumu sana. Sasa tax ni nini? Nyie mnafahamu vizuri sana kwamba hii ni mandatory contribution. It's a mandatory contribution ambayo ipo kwenye taasisi, ipo kwa mtu mmoja mmoja au vitu vingine vingi. Kwa hiyo kazi yenu mnayoifanya lazima kuwe na confidence kwamba pamoja na kwamba tunaita contribution, lakini it's a mandatory. Ni contribution ambayo lazima utoe kwa mujibu wa sheria. Kwa ninyi manake msahafu wenu ni sheria. Mimi niliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Vurugu zikitokea, mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa nilikuwa naulizwa, wewe mwenyekiti, busara pale ilikuwa inasemaje? Halafu mkuu wa mkoa alikuwa anaulizwa sheria ilikuwa inasemaje? Mimi kwenye the same scenario naambiwa busara ilikuwa inasemaje? Lakini kwenye the same scenario wewe mtu wa TRA utaambiwa sheria ilikuwa inasemaje? Mheshimiwa Rais, tuliona tumpunguzie kidogo ili aweze kuilipa kirahisi. Sheria ilikuwa inasemaje? Mimi natokea mwenyekiti wa chama changu cha Mapinduzi, natokea nasema jamani, hebu taratibu taratibu jamani, natafuta kura. Na wewe mtu wa TRA unasema safi kabisa mwenyekiti, lakini vumilia 2025 ili tukuchangie vizuri. Tunaweza kukuchangia ukiwa na mapato ndani, lakini kwa sasa ukisema tulipe kitu gani hatutaweza. Kwa hiyo mnadhani mnaweza mkaona vitu hivi, si ndio? Kwa hiyo kuna muda hamwezi kuwa njia moja kati ya mwanasiasa na sheria au na utendaji. Hamwezi kuwa njia moja. Ni kama kuchukua fragile ukaichanganya na pombe. Results zitakazotokea kama utazichanganyia chini, Unaweza usione matokeo. Lakini kama utaamua tumbo ndio lihifadhi mchanganyiko huo, maana yake kuna kitu kitatokea. Maana yake unaweza kupoteza nini? Maisha. Kwa hiyo siasa na utendaji wa kisheria kuna muda havi coexist. Kuna muda vinaachana. Na lazima viachane kwa sababu huyu anatafuta kupendwa na watu, huyu anatafuta kusimamia sheria ili nchi iweze kwenda. Kwa hiyo kuna muda lazima haya mjue. Sasa kwa sababu ya nguvu ya siasa katika kuamua chochote na hasa kwa watendaji, ndio maana mimi na mkuu wa wilaya na katibu tawala kama wasimamizi wa mkoa na wilaya zake tunakuja kuambia kama kuna siasa tuachieni sisi, halafu sisi tutafanya kazi ya kwa backup ninyi wataalamu. Kwa hiyo pale inapotokea mtu anasema Mheshimiwa Rais, meneja huyu ni mnyanyasaji, unasimama unasema Mheshimiwa Rais, naomba niseme neno moja tu kwamba achana na meneja huyu. Anachokifanya ni kazi nzuri, ila huyu mlalamikaji huyu ni mtu ambaye hataki kulipa kodi. Anayesema haya ni mkuu wa mkoa, anayesema haya ni mkuu wa wilaya. Sasa ndio maana mnaweza mkaona huo uwiano uliopo kati ya viongozi wa kiserikali, sisi ambao tuko hapa na nyie sasa, kwamba tuna mahusiano gani. Kuna mahala wewe huwezi kuzungumza, lakini lazima utetewe kwa sababu kazi unazozifanya zinakuwa ni nzuri sana. Na kwa mantiki hiyo, the only way sasa ya kufund services katika nchi inatokana na kodi ambazo nyie mnazisimamia ili ziweze kuja katika serikali. Na kama hiyo ndio njia pekee ya kuweza kufund services, tuna different services katika nchi. Kwa mfano, wanafunzi wa form 1 darasa la kwanza mpaka chuo kikuu leo, mimi katika mkoa wa Dar es Salaam napokea sio chini ya bilioni 1 na milioni 200 kila mwezi kama ada na kama posho kwa walimu. Maana yake TRA tusipokusanya kodi hii kwa mujibu wa sheria, watoto hawa hawatakuwa serviced. Lakini nyie pia ni mashahidi, wapo hapa watu mmesoma vyuo. Kuna mtu yuko hapa hajasoma chuo? Nadhani haiwezekani. Wote hapa mmesoma chuo. Na wengine inawezekana mna PhD. Ingawa mimi ndugu yangu Kawamala huwa sipendi kupata PhD kwa sababu nilijaribisha kusoma kidogo. Nikakuta kila anachoandika profesa ananiambia nikabadilishe. Kila anachoandika profesa anasema nikabadilishe. Nikajiuliza, hivi nikimaliza hii PhD ni ya nani? Kama kila wazo nalolipata a fresh from my brain anasema badilisha, kaandike hivi. Sasa mwisho wa siku najiita hii PhD ya Albert au ni PhD ya supervisor? Kwa hiyo nikasema masters inatosha. Ingawa nayo masters ina matatizo pale kwenye kumfuata yule anayekusimamia. Sasa hizi ndizo sera ambazo Mheshimiwa Waziri wangu wa Elimu akikaa baadaye anaweza kuliwazia hili nalo, kwamba kama kuna mtu amedevelop wazo lake na likaonekana ni zuri, ingawa zuri nayo ni relative, zuri to whom, napo ni kasheshe. Namna ya mtu kujisimamia mwenyewe ili angalau aweze kuleta kitu kipya katika nchi. Na kwa mantiki hiyo, kodi sasa inatozwa katika vitu mbalimbali. Inatozwa katika pesa tunazopata, money we earn. Inatozwa katika vitu tunavyonunua, things we buy. Inatozwa katika vingine vitu mbalimbali kama vile mali tunazo own, mali tunazomiliki, property that we own. Vyote hivyo vinaingia kwenye utozwaji wa kodi. Kwa mantikio, kama ni fedha nayo own, ndio ile mnakuta tunasema mwisho wa mwezi, ndugu yangu, hebu lipa kile kulingana unachopata. Maana yake unachopata nini? Pesa. Ndio sisi watumishi wa umma baada ya kuona kwamba tunaweza tukawa wabishi sana, wakatuwekea sheria, na nyie mkakubali, mkatuwekea sheria ya kutukata moja kwa moja. Na ukienda kuajiriwa unaambiwa mshahara wako basic utakuwa shilingi milioni 5. Kwa unafurahia ile basic. Lakini in actual fact ni vizuri wakakwambia take home. Lakini hawasemagi take home shingapi. Wanasema are you ready kwenye mshahara wa basic milioni 5? Unasema huo mimi to me huo ni mkubwa sana. Kwa hiyo unakuwa unaishi kwa concept ya mshahara wa milioni 5 na unatengeneza deficit kila mwezi kulingana na unachopeleka TRA. Lakini unajikuta umechacha kila tarehe 12 tu kwa sababu unaishi maisha milioni 5, ukasahau kwamba kuna hela inakwenda TRA. Kwa sababu maisha ni mfumo fulani ambao mtu anaufikiria mwenyewe. Na kwa mantiki hiyo, tax is a source of government revenue. Tax. Na kama ni source of government revenue, maana yake ni kwamba hakuna service yoyote ile taifa litaweza kama hii source ya revenue haijasimamiwa na kuratibiwa vizuri. Ndio maana mkuu wa wilaya alisema ninyi ni watu potential sana. Kila mahali kuna kodi. Mtu akifa kuna kodi. Ila kule mtu akifa tunabadilisha, baada ya kuita tax tunasema rambirambi. Kanisani kuna kodi. Ila baada ya kuita kodi tunasema hapana, tuseme sadaka. Na tuseme Mungu atakubariki kwa sadaka. Kuliko tukisema Mungu atakubariki kwa kodi, mtu anaweza akakataa kutoa sadaka. Ukija huku kwenu ni ile ile, ila inaitwa tozo, inaitwa kodi. Lakini ukiangalia ni ile ile moja, ila inajibadilisha yenyewe kulingana na context na kulingana na time na kulingana na mazingira. Sasa kodi hizi zipo pia za aina nyingi kama nyinyi ambazo unazifahamu. Kunaweza kuwa kuna direct tax, lakini vile vile kunaweza kuwa kuna withholding tax. Mnapata mapesa haya ambazo ni kama dividends, royalty na vitu vinginevyo mnapata kwenye rent. Lakini vile vile kunaweza kuwa kuna capital gain ambayo pia na nyinyi mnaipata, ambayo inawezekana pengine ikawa inatokana na kudispose property na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa hoja yetu ya msingi, je, kodi hizi zinakusanywa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu? Mimi nikiangalia kwetu tunakusanya, kama mkuu wa wilaya pia alivyosema kwamba kodi inazidi kujiongeza sana, lakini vile vile ukiangalia bado tuna safari kubwa sana pia ya kukusanya kodi zetu. Na kwa bahati mbaya sana kodi, mfumo uliokubalika kwa sasa wa ukusanyaji wa kodi ni huu ambao tunatumia electronic device, hizi devices hizi EFDs. Na EFD hii ukiangalia vizuri ni mtu anaamua yeye nitumie au nisitumie. Sasa mimi ndugu zangu makamanda wa kodi, mimi naomba niwaombe sana, hebu mahali popote ambapo hakuna matumizi ya namna hii tuendelee kuwa wakali. Naomba tuendelee kuwa wakali, kwa sababu hii ndiyo kazi uliochagua. Hiyo ndiyo kazi uliochagua. Wapo watu wamechagua kuwa madaktari, wanatoa mioyo ya watu, wanaisikiliza inavyodunda na kila kitu, lakini wewe ukiangalia unakimbia, si ndio? Au kwenye ajali, tulienda na mkuu wa wilaya mahali ajali imetokea, kichwa kiko kule, mkono tukauona kule, tukaanza kusanya kusanya pale. Sasa mimi wakaniambia mkuu wa mkoa sogea. Nikasema aha, sijaja kuhutubia maiti mimi. Wewe nenda askari kusanya, baada hapo mimi nitaongea baadaye. Sasa askari naye analazimika kwenda kwa kuwa ndio kazi aliyochagua. Sasa na nyie kazi mliochagua ni hiyo, ni kazi ya kuelimisha watu kuhusu kodi za taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sana, moja, kwenye matumizi ya EFDs, naombeni tuwe wakali. Inaweza ikatokea katika hali ya kawaida Kwenye hii Christmas inayokuja, wafanyabiashara na watu wema huwa wanatupatia zawadi. Wakati fulani unakuta kuna zawadi ya mchele, ya sukari, ya mbuzi. Ila mimi pamoja na kwamba zinatolewa zawadi hizo, niwe mkweli, huwa naanza mapema kabisa. Nikikuta tu umeleta vitu kama chakula hivi nini, cha kwanza pale nasema hapana bwana, mimi hela ya chakula ninayo. Najua umenilipa zawadi. Alafu nakuelekeza sasa wapi viende hivyo vitu vya chakula. Sasa naangalia kuna maokoto. Hoja yangu ya msingi hapa ni kitu gani? Hoja yangu ya msingi, wewe ukicompromise tu, unaweza kuwa umecompromise bila kuangalia status ya anayekufanyia huo mchezo. Anakuambia bwana, hebu chukua 500,000 hii, chukua milioni 1 hii. Sasa kwa sababu wewe kwa muda huo umeiona ni kubwa, kwa sababu ukubwa wa pesa ni matokeo ya muda, ni matokeo ya context, ukubwa wa pesa. Inawezekana milioni 1 ikawa ni kubwa na milioni 1 hiyo ikawa ni ndogo sana. Lakini kubwa umepokea milioni 1 kwa mtu mwenye hadhi kubwa sana ambaye ungembana huyu mtu angeweza kutoa fedha kubwa sana kwa mujibu wa sheria na taifa lako likawa limepata fedha. Halafu wewe ukija kwa meneja hapa, meneja naye akaangalia namna ya kuwapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmekwisha ifanya. Sasa haya nayo ni mambo ambayo yanahitaji pia kwa pamoja tuweze kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo EFDs na maeneo muhimu, naombeni sana mameneja mko hapa, naomba tufanye operation maalum ya elimu kwa mlipa kodi katika maeneo yote yenye biashara za kistratejia. Kwa mfano, meneja wa mkoa wa Kariakoo, Mama Kabula, pale Kariakoo pale madukani watu wale wasipolipa kodi wale, manake lazima makusanyo yako yatakuwa ya kawaida sana. Sasa maeneo kama yale twende tukaelimisha. Tena leo pia walikuwa wanalalamika sana, meli yao ilikuwa haijashuka pale, haijabaki. Meli yao inaitwa Nebula. Tumeshaitoa kwenye outer anchorage. Jana usiku saa 5 imeshaingia kwenye gati. Kwa mizigo yao itatoka. Tumezipita meli zaidi ya 38. Tarehe yao ilikuwa tarehe 30, lakini ikapelekwa kwamba itapitia nanga tarehe 5 karibu mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tumeona wanaweza kukosa mapato. Sasa haya yote unaona ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba meli iliyobeba mizigo ya watu wa Kariakoo ambao ndio wanategemewa kusave almost the entire country ishuke haraka pale. Kwa sababu mpaka leo asubuhi tulikuwa tuna meli 54 kwenye outer anchorage. Meli 54, ndugu zangu wa TRA, mnajua ni nyingi sana eh? Manake ukienda Durban kumejaa. Ukienda hapa Mombasa, hapa Msumbiji kumejaa. Ukienda Mombasa pale wana gati 22. Sisi hapa tuna gati 12. Lakini kule nako mambo nako sio poa sana. Sasa sisi huku meli zinaingia kila asubuhi, unatoa hili, unatoa huku. Na tuna gati 12 tu. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akasema kuna umuhimu mkubwa sana sasa wa kuwekeza kwenye bandari yetu ili meli kuzipunguza kwenye outer anchorage. Zije sasa hapa kwenye gats, kuongeza gats angalau ziwe zaidi na zaidi na zaidi. Lakini gati ili iweze kushusha haraka tunahitaji vifaa. Tunahitaji zile SGR zile mnaita sijui ambazo ni ship to shore gantry crane. Tunahitaji rubber cranes zile ambazo zinachukua yale macontainer zinatupa huko. Na tunahitaji vitu vingine vingi ili angalau ushushaji wa yale makontena uwe ni kwa haraka. Lakini tunahitaji pia kufacilitate hizi transit zinazoziende kwa haraka. Sasa kwenye bandari kuna mambo mengi. Sasa uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais anakusudia kuwekeza ni pamoja pia na kupandisha mapato ya taifa letu. Kwa hiyo ukienda kule Kariakoo waambie kwamba Mheshimiwa Rais ameharakisha hilo. Sasa na wao waendelee nao kugoma kulipa kodi.
Kama ni ujanja. Ingawa mimi naona kama sio ujanja. Kwa hili mkatusaidie. Kwa hiyo kwenye yale maeneo yote kila meneja ataonesha maeneo yake. Na haya maeneo mimi na wakuu wa wilaya wote na katibu tawala tutakuwa pamoja na nyinyi kwenye uzinduzi wa siku hizo. Tutahutubia watu hao, tutahamasisha watu hao kama staili ya kwanza ya kidiplomasia kabisa ya kwamba lipa kodi kwa hiari. Kwanza neno lipa kodi kwa hiari, the antonym of this statement, wapo watu watalipa kodi bila hiari. Na kama kuna watu ambao watalipa kodi bila hiari, siwezi kutuma wewe meneja, utapigwa. Wala siwezi kutuma mkuu wa wilaya, utapigwa. Na wewe mkuu wa wilaya unajua utamtuma nani. Ndipo pale tunasema tunaalika cohesive apparatus of the state zitusaidie kukusanya kodi. Na haya with the confidence kabisa nasema, kwa sababu sio kwamba ni kwa bahati mbaya. Kweli tubembelezane, lakini ifike wakati hapana. Mbona mimi mtumishi nakatwa mshahara mkubwa nalipa? Na kama wewe unafanya biashara na wewe ulipe. Sasa uwekezaji unaokwepa kodi ni haufai, haustahili kwenye nchi. Haustahili kabisa. Leo asubuhi kuna jamaa ameniripotia kutoka kwenye kiwanda kimoja cha Wachina kule Pwani. Kiwanda cha vinywaji. Vinywaji kadhaa vimepigwa ile stamp ya nani ya TRA. Halafu almost gari zima vinywaji vile havina ile stamp. Akaniambia, mkuu, ukitaka simama hapo Ubungo nyuma nyuma hapo, mimi nakuja. Sasa imefika wakati pia mafuta ya transit ambayo inatakiwa yaende yakamwagwe Kongo, Zambia, kwa sababu wale wenzetu ni land linked. Wakati fulani nasikia, I'm not sure, kwamba magari yale huenda tupu au wakati fulani hata kuwekwa maji, yanavuka kampaka yanageuka tena. Kodi ya taifa letu inapotea. Sasa mtu kama yule ukienda kumkamata atakutuliza kwa hela nyingi. Unajua ulishawahi kuziona hela ambazo ukizipiga jicho kwa mara ya kwanza unakata pumzi. Yaani jicho tu la kwanza ile pap chali. Ulishawahi kuona hiyo? Na ndio maana watu wa TRA nawaombea Mungu mzizoeeni hela, ili ukija kukutana na mizigo hiyo usikate pumzi. Kuna mwingine aliwahi kutumwa kwenda kukamata jamaa mmoja wa madawa ya kulevya. Akakuta ameweka dola nyingi hivi na vibunduki kama 6 hivi, vibunduki vimezunguka ile zile hela. Alafu yeye anaongea na simu. Bwana, tumekuja kukamata. Anasema sawa sawa sawa, haina shida. Hebu ngoja nimalizie na simu mara moja. Sasa katika ile kundi mmoja alikuwa moga. Naye alivyoona vile vibunduki chali. Lakini inawezekana pengine vilikuwa ni vitoi tu. Basi yule bwana akasema, bwana sikiliza bwana. Hebu angalia, chukua yoyote unayoiona hapo kwenye mabunda ya dola haya. Alafu kiweza potea. Yule bwana sasa haelewi achukue nini. Kwa sababu amechanganyikiwa, akataka kuchukua kibunduki anasahau hela. Lakini alipochukua zile hela amepagawa, anaanza kukimbia. Bahati mbaya akakutana tena na mtu mwingine huko anakimbia kuwahi basi. Yeye akadhani anamkimbiza tena, ameenda upande huo, akatupa tena hela pale, akaondoka. Kwa alichokifanya akawa amekosa zile. Alipokwenda kwa meneja wake akamwambia, bwana, naomba niache kazi. Kwa nini? Hakusema. Baadaye ndio akaja kusema. Sasa TRA nyie mzizoee hela, ili hata mtu akikuonyesha mzigo wa namna gani ujue kwamba wewe ndiye msaidizi namba 1 wa Mheshimiwa Rais kwenye kipengele hiki cha kukusanya mapato ya taifa letu. Tukienda namna hiyo, Maanake mtakuwa mmefikia hatua moja kubwa sana ya kukua na kujitambua kwamba tunapaswa tufanye jambo ambalo ni zuri zaidi. Nafahamu kwamba mna vitengo mbalimbali vya walipa kodi wadogo, wakati na wale walipa kodi wakubwa. Sasa ni muhimu pia wote hawa kuwapa elimu za kutosha kuhusu umuhimu wa ulipaji wa kodi na kwamba kodi hizi zinasaidia sana katika masuala ya maendeleo ya taifa letu. Awali niliwauliza hapa nani hajasoma chuo? Mkasema wote mmesoma chuo. Ingawa sasa ni chuo gani hilo nalo ni jambo jingine. Mimi huwa nawaambia wenzangu, ukishakuta umesoma kwenye chuo ambacho kila siku kinatangazwa kwenye redio, wanasema chuo kinapatikana floor ya 4, ukifika unakunja kushoto, alafu utakutana na bango linalosema karibu chuoni. Kwa kweli ondoka haraka, nenda kwenye chuo kinachotambulika na serikali. Najua kinatambulika na serikali, lakini why ikiwa gorofa ya 4 chuo? Yaani jengo lote ni nini? Sasa floor ya kwanza utakuta kuna watu wanashona nguo. Bado hujafika kwenye chuo. Floor ya pili utakutana na watu wanapiga kung fu. Floor ya hapana. Inapatikana gorofa ya 3 kunja kulia. Chuo hicho ni chuo ambacho amesoma mtu ambaye atatusaidia kukusanya kodi za Watanzania. Hawezi huyu. Kwa lazima hata kama umeanzia na ukapata bahati ya kuajiriwa, sasa toka nenda sasa kwenye chuo ambacho watasema ukifika Ubungo utaona majengo mengi, au ukifika tax pale utaona majengo mengi. Sasa chuo nacho kinatofautiana, inategemea. Ndio maana hata juzi nilisema kwa Mheshimiwa Rais, watu wa baraza wao wana recognize. Kuna watu kwa kweli wanatufundisha umuhimu wa kujituma, umuhimu wa uvumilivu. Cheti cha form 4 mimi nacho kimoja, lakini wengine wanakuta vyeti 8, 7. Sio kwamba ni wabaya watu hawa, hapana. There is a message kwamba kuna uvumilivu hapa. Lakini sasa je, kazi hii ya kukusanya mapato anaweza? Kwa hiyo elimu ni elimu zote sawa, lakini ni muhimu pia kuzidigest vizuri ili angalau tuweze kujua majukumu yetu tulionayo. Sasa nilikuwa nasema hapa kwa sababu kodi hizi ambazo mnazilipa, ambazo nyewe mnazichukua kwa wananchi wetu kisheria, ndio pia zinasaidia wanafunzi wanapata pesa za bodi kupitia bodi ya mikopo. Na leo ndio tunapata hii human capital ambayo iko hapa. Nyewe mnafahamu familia zetu tusingeweza kujisomesha vyuo vikuu, tumesoma kwa bodi ya mikopo. Na wakati fulani hata mikopo ilikuwa ikichelewa tunalia sana. Lakini leo tuko hapa ni watumishi wa serikali. Zile fedha zile ndizo zile ambazo ninyi wenzetu mmezichukua kisheria kwa wananchi wetu ili iweze kuservice watu. Sasa wananchi huwa wanasema kwamba hizo ni kodi zetu. Nafikiri mnafahamu hilo. Ikumbuke kwamba sio mapato yote katika nchi au sio fedha zote katika nchi zinatokana na kodi. Nafikiri hili mnafahamu vizuri. Sio fedha zote zilizopo katika nchi zinatokana na kodi. Zipo ambazo Mheshimiwa Rais anaamua kuzitafuta yeye mwenyewe kwa kuomba, kwa kupewa grants, fedha ambazo sio mkopo, na kwamba fedha hizi kajenge barabara, kajenge hospitali, kajenge shule, kajenge chuo kikuu, kaongeze uwezo wa raia. Hizo ni fedha ambazo sio mkopo. Kwa hiyo wananchi tunatakiwa pia kuendelea kuwaelimisha kwamba kuna muda huwa nasikia statement, kodi zetu, kodi zetu, kodi zetu. Sasa wanawaambia kama ni kodi zenu, wewe umelipa shilingi ngapi? Kwa kuna watu wengi ni walalamishi tu, lakini sio walipa kodi. Na inawezekana pengine wakawa na nia fulani. Nilimwambia Afande Muliro, kamishna wa polisi, kwamba kabla hujawasha gari lenye maji ya kuwasha, jiulize watu hao wanatamani nini. Unaweza ukakuta unawapa maji ya kuwasha watu ambao muda wote wanatamani kujikuna.
Sasa ukiwarushia yale maji, si ndio? Yaani umemrahisishia nini? Kazi. Kwa hiyo na nyinyi watu wa kodi, kabla hamjaingia mahali ambapo mnaona kabisa pana ugumu, tafakarini vizuri. Huyo mtu anaweza kuwa na lengo gani? Unaweza kukuta amekwazana na mke wake, alikuwa anatamani kuondoka nyumbani, anaagaja haeleweki. Ukimchukua ukamwambia utalala siku 3 jela, anarudi amenenepa, kwa sababu ndicho alikuwa anakitafuta. Kuna wakati pia tukiwa chuo kikuu tulisema tunataka kufunga chuo, wakati wa Mheshimiwa Jakaya, tunataka kufunga chuo, kumbe sisi tunatania tu kwamba nataka tuseme hivyo tutishie ili watulipe mkopo. Ikaja oda, baada ya masaa 3 asipatikane mwanafunzi hata mmoja. Tukadhani utani. Tuko Nkrumah pale tunaimba pale, tukakuta jamaa ameshafika pale. Kila mmoja alikimbia kusikojulikana, na chuo kikafungwa kwa sababu mlikuwa mnataka. Wakati wa kurudi tukaambiwa kila mmoja sasa arudi na hela mkononi, ambayo ilikuwa ina kazi yake maalum. Nakumbuka rafiki yangu kabisa wakati ule, yeye akagoma. Akasema mimi siwezi kwenda na pesa, ambaye leo ni naibu waziri. Namtaja kabisa, anaitwa ndugu David Silinde. Nikamwambia Silinde, wewe ulipi? Akasema mimi silipi. Wakati ule waziri wa elimu alikuwa anaitwa Magembe, profesa. Wale wote hawakurudi chuo. Akaambiwa nafasi yenu ipo mpaka mtakapokuja na hela. Kwa mwaka uliofuata akaenda na hela, akafanikiwa kumaliza chuo. Sasa mnaweza mkaona kwamba kitu tunachokitaka pengine sasa wakati huo serikali labda ilikuwa inataka mfunge ili ipate muda mzuri wa kutafakari kuhusu namna maboresho. Sasa mnafungaje? Mlivyotamka tu basi pale pale unakwenda kwa bosi wako unamtishia, mimi nitaacha kazi bwana. Hey, kazi gani hizi bwana? Akamwambia haina shida. Kutokana na mazungumzo tuliyoyafanya ya kutaka kuacha kazi, management imeridhia haraka sana. Baada ya muda fulani, samahani, ilikuwa ni frustration tu. Ipi? Usiseme acha kazi, acha, ili watu wengine waweze kupata ajira. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba serikali yetu inatumia fedha hizi nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda vizuri katika maendeleo yake. Naomba tena nizungumze jambo dogo la mwisho kuhusiana na masuala ya kodi na masuala ya chaguzi za serikali za mitaa na chaguzi za serikali kuu. Wakati huu tunapoelekea chaguzi, kuna maneno mengi ambayo yanaweza kuwakatisha tamaa ninyi watumishi wa TRA. Kila pahala utakapogusa mtaambiwa tunajiandaa na uchaguzi, mtaambiwa tunapoteza kura. Naomba niwatie moyo kwamba kazi yenu ya ukusanyaji wa mapato ina mahusiano makubwa sana na siasa ya nchi, sio kwa mtazamo huo, kwa mtazamo kwamba kodi ndio inayotumika kuimarisha miundombinu na maendeleo kwa watu, na maendeleo haya yakishaonekana ndiyo kura kwa chama tawala. Mkilegea na kutokusanya kodi, chama kitashindwa kuonesha siku ya mwisho nini kimefanya. Kwa hiyo umadhubuti wenu si kulegea. Umadhubuti wenu ni kuendelea kukusanya kodi zote za kisheria mpaka hapo sheria zote zitakapobadilishwa na kuwa vinginevyo. Kwa hiyo maana yake kwa mtu yoyote yule atakaye kunyosheeni kidole, nyinyi semeni sisi. Mnaofahamu wimbo mmoja anasema, huwa wanaimba watu wa dini, anasema mimi nanyamaza, jibu wewe Mungu, si ndio? Na wewe sasa mimi TRA nanyamaza, jibu wewe mkuu wa mkoa. Kwa hiyo wewe utaendelea tu, wewe utaendelea, kwa sababu ukienda pale atakwambia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, huyu kijana amekuja mimi ananiomba rushwa.
Ameona mimi sitoi, ndio maana ananidhalilisha. Sasa kwa sababu ya mazingira yakaanza kutafuta mazingira ambayo ni kama vile ka ukweli ukweli hivi, si ndio? Na ndio maana kuna sehemu nilizungumza statement moja nikasema mtu akifia polisi, polisi imeua. Mtu akifia hospitali ni kwa mapenzi ya Mungu. Hii statement mnaielewa vizuri? Kwa maana kwamba kama wewe huna sababu yoyote ya kumkamata mtu kwa mikono yako wewe, acha vije vitumike vyombo vinavyoweza kusaidia ukamataji huo. Kwa nini? Kwa sababu mtu akifia kwenye mikono yako, TRA imeua. Si mnanielewa mpaka hapo hii statement? Kwa nini watu tunasema, watu wanadhani hata mimi mkuu wa mkoa anavyotembea labda na kingola hapa, labda napenda sana vingola. Hapana. Mimi naweza nikatembea peke yangu, mtu wa bodaboda akaja pale akanivaa, si ndio? Na kwa bahati mbaya pengine nikamkanyaga, si ndio? Bodaboda wanakuja wengi kwa hasira wanamkwida mkuu wa mkoa. Si ndio maana yake jamani? Ndio maana ili niwe salama kwenye barabara zangu, mimi kama mkuu wa mkoa naweza kutumia rasilimali zangu nilizonazo kupambana na wewe. Lakini ikatokea kwa mfano bahati mbaya nimeua, is a story, si ndio? Lakini polisi akipambana na mhalifu, hilo ni jambo jingine. Si mnaelewa mpaka hapo? Kila mmoja mpeni kazi kwa mujibu wa sheria. Ile kazi ambayo unatakiwa kuifanya fanya. Ukiona nyingine na kwenda kwenye ujinai jinai hivi, hebu wape wanaostahili. Na mimi mkiniambia asubuhi na mapema mmeshafika kwa ajili ya kusaidieni kazi hiyo. Tunafanya hivyo sio kwamba wewe huna uwezo huo. Ila tunasema you never know, mtu huyu alikuwa mwisho wake ni upi. Ukajikuta yuko kwenye mikono yako. Tayari unaacha kazi ya umeneja kuchunguzwa kama umehusika na kifo hicho. Sasa hiyo yote ya nini? Bwana mkuu wa mkoa, tunaomba Afande Mlilo, tunaomba TAKUKURU, tunaomba nani waje tu kwa pamoja. Kuna mtu mmoja hapa. Afanye nini? Mtusogezee tu kutoka pale mpaka hapa. Mtusogezee tu kutoka pale mpaka hapa. Akifika hapa tuachieni kwanza kwa ajili ya mahojiano na uelimishaji. Si kama mnaelewa mpaka hapo jamani? Kwa ajili ya mahojiano na uelimishaji. Ndio maana sisi wakuu wa mikoa tunaposema bwana huyu akamatwe, sio kwamba labda tunapenda kakae ndani. Tunaona mazingira yake ya huku nje yanaweza kuwa ni mabaya zaidi. Kwa hiyo tunasema hebu mkamateni akalale ndani kwanza kule, ili hasira za hawa inawezekana zikawa zimekwisha, atatoka. Kwa hata nyinyi wenyewe fanyeni hivyo kwa muda ambao mnadhani itakuwa ni sahihi kufanya hivyo. Sasa muhakikishe pia kwamba mnasimamia kwa juhudi na maarifa makubwa bila kuleta taharuki katika biashara. Ukusanyaji wa kodi kwa kipindi hiki cha mwezi Disemba unapaswa pia kuwa ndio agenda ya kudumu, kwa sababu kiwango cha biashara hukua. Lakini pia nimeongea na baadhi yenu hapa wa TRA na kuonesha kwamba mwezi huu wa Disemba huwa pia una malengo makubwa. Na kwa kufanya hivyo ni muhimu sasa wote mkafanya kazi kama timu moja. Sasa baada ya kusema haya, niseme wazi kwamba mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu hawa wa wilaya tunayo faraja kubwa ya kufanya kazi na nyie nyote. Na mnipelekee salamu ndugu yangu Kamala, nipelekee salamu kwa Commissioner General wa TRA. Mzee Kidata huwa ni mtu mmoja mwenye hekima nyingi sana, lakini mtu mmoja ambaye anachukia sana anapokuta kuna upindishwaji wa sheria. Lakini kwetu Mzee Kidata amekuwa mwalimu mzuri sana na amekuwa mshauri, lakini amekuwa ni mtu anayechelewa sana kuchukia. Sasa ukishakuwa na bosi wa aina hii, ni muhimu sana sisi kumsaidia kufanya kazi ili na yeye asije akaonekana ameweka watu wasiojitambua. Niliwaambia mameneja hawa siku moja kwamba ni Mzee Kidata ndiye ametamani wewe uwe hapa, uwe meneja.
Akiingia meneja, akiingia Commissioner General mwingine na akipitia pitia mafaili atasema nadhani Malima hapa hapana, nadhani Maro hapa hapana, Kabula hapa hapana, Husna hapa hapana, Malima hapa hapana, Pendo lake hapa hapana. Kwa nini? Tayari unaondoka hapa, ambayo moja ni disturbance. Mbili, bahati mbaya unaweza kuondolewa ukiwa hujaonyesha matokeo, kwa sababu matokeo sio jambo la siku moja. Nafikiri mnafahamu matokeo ni jambo la muda kidogo. Sasa unaweza kuondolewa wakati huna cha kuonesha, kwa ikaonekana katika historia kwamba huyu hajawahi kuwa na performance yenye matokeo, kumbe kwa sababu huwa unaondolewa kabla matokeo hayajapatikana. Kwa tujue kabisa kwamba tunamwakilisha Commissioner General wa TRA ili muhimili wake na yeye Mheshimiwa Rais atakaposimama, kwa sababu nyie hamjui Mheshimiwa Rais anapofanya teuzi hizi, wakati fulani pia washauri wanakuwepo, wakati fulani washauri wanaongea mazuri, wakati fulani washauri wanaongea mabaya. Sasa akimweka mtu ambaye anajua kabisa kwamba ni mzuri alafu asiperform, maana yake anakuwa ni matusi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumsaidie Mheshimiwa Kidata ili na yeye aweze kutimiza malengo aliyopewa na Mheshimiwa Rais na aliyopewa pia na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba. Wote hapa nadhani mnafahamu kwamba Dr. Mwigulu ndio waziri wetu wa fedha. Na kama ndio waziri wetu wa fedha, maana yake lazima na sisi tufanye kazi ili wizara yake iendelee kufanya kazi nzuri. Mwisho wa mwezi ukifika, tunampigia yeye waziri, tunampigia PST, tunahitaji matumizi haya. Tukichungulia kwenye chungu hamna fedha, jicho tena kwa TRA. Mzee Kidata vipi? Mzee Kidata anakwenda tena kwa kina hawa ndugu zetu wa kina Kawamala, vipi huko? Kina Kawamala nao wanakuja moja kwa moja kwa mameneja wa mikoa, vipi huko? Mameneja wa mikoa wanashuka kwenye idara zingine kwa watumishi wao. Kwa hiyo tukafanye kazi hizo. Lakini jambo la pili, sisi tunaridhika sana utendaji kazi wa mameneja wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu wao wamekubali kuwa na umoja katika kazi, na nyinyi kama watumishi mkubali kuwa wamoja. Huwa inatokea mtumishi wenu pengine mmoja mmoja akapata matatizo. Kama ni matatizo genuine, mwacheni akafe nayo. Lakini kama sio genuine ya kubambikiziana, msineneane mabaya. Huyu tulijua tu kwa namna nyumba ile ilivyojengwa, tulijua tu. Jamani, umaskini ni ushamba. Umaskini sio sifa. Na hii naomba niwasisitizie. Kuna utofauti mkubwa, amezungumza hapa ndugu yangu naibu kamishna hapa Kawamala au Kaimu, amezungumza hapa kwamba ethics and morals ni nini. Kuna utofauti mkubwa kati ya maadili na umaskini. Manager wa TRA akitembea kwa mguu alafu akaa kwenye nyumba kupanga, wananchi wanasema huyu jamaa moja safi sana, hana baya. Kwa nini hana baya? Kwanza hata gari hana, hata nyumba hana. Wananchi wakati mwingine mwingi hutamani kumuona mtumishi masikini. Roho hizo zikataeni. Fanyeni kazi kwa uadilifu, yote yanawezekana. Zamani hata benki zilikuwa zitoe mikopo kwa watumishi wa umma. Leo benki zinatoa mikopo. Zamani mtumishi wa umma alikuwa haruhusiwi hata kuwa mfanyabiashara. Leo unaruhusiwa ili mradi tu usiwe na conflict of interest. Unaruhusiwa. Sasa kama unaruhusiwa, kwa nini uende kwenye wizi mwingine huko? Manake siku hizi unakuta bwana manager kazana bwana, kesho utatoka hapo. Endelea na uadilifu wako, utakufa masikini. Unamuona huyu mtu ni hamnazo kwa sababu anadhani umasikini ni matokeo ya uadilifu. Umasikini sio matokeo ya uadilifu. Umasikini ni matokeo ya ujinga. Na ujinga ni kipaji.
Ni kipaji kama vilivyo vingine. Kwa na nyie msianze kuishi kwa hypocrisy, msianze kuishi kinafiki hata katika kitu ambacho wewe mwenyewe umekitafuta kwa jasho. Kama umeuza shamba, si kuna capital gain jamani? Lipa. Mkuu, nimeuza shamba, nimenunua gari. Na watu wanatamani sana wakikuona una special. Oh, you are a man of the people. Manager huyu, mtu huyu wa TRA safi sana. Na nyie kwa sababu mnataka kuwa impress watu, na nyie mnaigiza hivyo hivyo. Mimi bwana, kama na uwezo, panapohitajika V8 nanunua V8. Kama inatakiwa kununua Scania la kutembelea, nitanunua Scania. Kama natakiwa kujenga nyumba ya gorofa, nina uwezo wa kujenga gorofa, nitajenga. Lakini usiwe mwizi na mnyang'anyi wa hela za watu. Unyang'anyi wa hela za watu ni mbaya. Kwa na nyie TRA naombeni sana, msinyang'anye hela za watu. Mimi na rafiki yangu kabisa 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 alikuwa mnyang'anyi. Nyang'anyi kabisa. Mpaka kuna siku moja nikamuita, I say, we jamaa, hii kitu sio nzuri. Baadaye yule bwana akapata hitilafu kidogo, mtoto wake akagongwa na gari, lakini hakufa. Kwa kuwa alikuwa na ule uchumi, akampeleka India. Amekaa naye miezi 7. Alafu yule mtoto akaja akafariki. Mtoto wake wa pili akabainika na kansa. Kamuuguza mpaka kule India. Baada hapo akafika akafariki kama miezi 3 iliyopita. Sasa hivi yeye amekwenda pale JKCI pale, wamempima, wanasema moyo umepanuka. Sasa sisemi haya yanatokana na unyang'anyi wa fedha, lakini najaribu kuyalinganisha katika dunia isiyo na ushahidi, kwamba inawezekana kama huwa kuna laana za duniani, basi inawezekana Mungu alitaka pesa, kwa sababu mtu aliyegongwa na gari anaweza kufa pia, lakini hakufa ili umtibu kwa pesa ulizozichukua kwa watu ziishe. Mawazo na kila kitu, moyo umepanuka. Sasa ukishakuta wafanyabiashara analia na mtu anayemnyang'anya fedha, ujue kabisa kwamba machozi yake yatabadilisha furaha yako na kuwa ni huzuni ya kudumu katika maisha yako. Huko usifanye. Simama katika misingi ya kawaida. Mimi nimewambia mameneja hawa, tayari una nafasi unapokuwa meneja au mimi mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, nimeinuliwa na Mheshimiwa Rais. Nina nafasi leo ya kumjua Kamishna General wa TRA. Si ndio jamani? Nikiwa huko mtaani nitamjua. Leo na nafasi ya kukutana na wafanyabiashara wakubwa waliowekeza katika mifumo ya viwanda na kila kitu. Mimi nikitaka kufanya biashara, hata kama sina shilingi, kwa kuwa tu ni mkuu wa mkoa, nitashindwa kwenda kusema jamani, naombeni bidhaa hizi niwe nalipa kila mwezi? Nitashindwa. That is opportunity ya mkuu wa mkoa. Sio kwenda kusema leta gari yako, leta nondo zako, leta simenti, mimi ni mkuu wa mkoa. Hapana. Leta hiki, mimi ni TRA officer. Hatuendi namna hiyo. Ujue na yeye ni binadamu anayetafuta. Na kama hauna, si unafundishwa namna ya kujiengage katika friendship ili kesho upo haupo unabaki kuwa na marafiki, si unafundishwa hivyo? Si ndio jamani? Kwa hiyo hiyo ndio misingi ya kuishi dunia ambayo itakujengea furaha mpaka mwisho, kwa sababu the ultimate goal of our life ni happiness. Na siku hizi mbaya zaidi, watu nadhani mwenye hela ndio mwenye furaha, lakini kiukweli kabisa siku hizi mwenye hela hana furaha. Mimi kadiri ninavyobarikiwa na Mungu, kila siku nikutana na dokta ananiambia unaweza ukapunguza nyama nyekundu.
Unaweza ukapunguza, unakunywaga pombe? Namwambia hapana. Au namwambia ndio. Unaweza ukaacha. Pale nyumbani wanaweka mafuta kwenye mboga mboga na nini, nasema ndio. Wanaweza wakakupa mchemsho tu. Wao wanaweka chumvi chumvi, wanasema ndio. Wanaweza kaacha kidogo. Sasa unajiuliza, if I have money, alafu naambiwa nyama ni sile. Sasa nile kitu gani? If I have money, naambiwa tembeaga kwa mguu, gari acha. Ya, sijui mnaelewa hivyo vitu eh? Yaani asiye na pesa sasa ndio anaishi kitajiri, na mwenye pesa sasa anaishi kimaskini. Si umeelewa hayo mambo jinsi yanavyokuja? Hizo zote ni philosophy tu katika ulimwengu huu wa kawaida. Kwa hiyo mimi niwaombe na ni our wishes na wenzangu mkuu wa wilaya na viongozi wengine wote kwamba mtekeleze sheria bila kwenda kumop kwa nguvu fedha za watu. Fedha za watu achana nazo. Lakini pale ambapo unaona kabisa ni kwa misingi ya kawaida kabisa ya kisheria, endelea kusimamia. Lakini vingine kwa kuhitimisha ni kwamba huwa kuna msemo wanasema asiyepoteza haokoti. Asiyepoteza haokoti. Lazima upoteze ndipo uokote. Sasa wewe unaweza kuwa unaokota tu, lazima kuna siku ya kupoteza, hutaijua. Utapata 100 utadhani ya kwako, 200 ya kwako, lakini kuna siku zitatoka zote. Sasa zitatokaje? Endeleeni kuzilinda ili mambo yaweze kwenda vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na asanteni sana.
Makofi tena mengi, makofi mengi. Tusimame basi, tusimame tumpongeze.